Karibu sana katika sehemu hii ya 40, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimulia kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 39 tuliisha pale ambapo Doreen alikuwa ameshafika kwa kina Edi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa ya 40. Edi alisimama kwa muda huku akiyashangaa yote yaliyokuwa yanaendelea pale nje. Alikuwa anashangaa sana Edi. Alikuwa anashangaa sana na alishindwa kuamini kama kinachoendelea pale kilikuwa ni kweli ndani yake au ilikuwa ni ndoto. Alifikisha macho yake na kisha akatazama tena. Safari hii macho yake yalitoa moja kwa moja kwa Doreen aliyekuwa amepiga magoti mbele yake huku akiwa analia kwa uchungu na majuto mengi. Naomba nisamehe sana Edi kwa kukufanyia ukatili huu. Naomba nisamehe sana. Nimekutesa sana wewe na familia yako. Naomba nisamehe sana Edi. Naomba nisamehe sana Edi tafadhali. Alizungumza Doreen huku akiwa analia kwa uchungu, hali iliyodhihirisha majuto aliyokuwa nayo moyoni mwake. Doreen alikuwa anaomba msamaha kwa uchungu sana. Alikuwa analia Doreen. Hata hivyo Edi hakuweza kabisa kuzungumza chochote zaidi ya kumtazama Doreen kwa hasira, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Alikuwa anamtazama kwa hasira sana. Aliumanisha macho yake kwa hasira huku akitamani kuiondoa roho ya Doreen kwa sababu mateso aliyompa maishani mwake ilikuwa ni vigumu sana kusahaulika. Mateso aliyokuwa amempa yalijaa fedheha na aibu isiyositirika. Machozi yalimshuka taratibu machoni mwake na huku akiwa anamtazama Doreen. Naomba nisamehe sana Edi, ili adhabu ninayopata ipungue walau kidogo. Nisamehe, nateseka Edi, nateseka. Doreen alizidi kumsihi Edi, lakini maneno yale ilikuwa ni kama kujilisha upepo, kwa sababu Edi hakukubali kabisa msamaha wake. Hakukubali. Edi hakuwa tayari kabisa kumsamehe Doreen kwa wakati ule. Wanawake waliokuwepo katika eneo lile walijisikia vibaya sana kuona wanawake wenzao wako uchi wa mnyama. Walijisikia vibaya sana, wakatoa kanga zao na kuwapa kina Doreen wazivae. Lakini hata hivyo ilikuwa ni vigumu sana kwa kina Doreen kupokea kanga zile, kwa sababu maumivu yalikuwa ni makali mno kwenye miili yao. Maumivu yalikuwa makali mno, na kila mara walihisi moto ukiwawakia katika ngozi zao, na ikabidi wanawake wale wawafunike kwa ulazima ili wajisitiri. Ghafla mwili wa Maimuna ukaanza kubadilika na kuwa mweusi kama mkaa. Akajiviringa viringa kama nyoka sakafuni, huku akitoa mlio kama mbuzi, na kisha akatoweka mbele ya macho ya watu. Alitoweka Maimuna. Maimuna alitoweka. Watu waliogopa sana, na baadhi ya watu walijikaza kisabuni na kuendelea kubaki pale, huku wengine wakikimbia sana kuondoka katika eneo lile. Walikimbia. Doreen alibaki pale huku akiendelea kumsihi sana Edi amsamehe, lakini Edi alikuwa na moyo mgumu sana wa kumsamehe kiumbe yule. Hakuwa tayari kabisa kumsamehe. Haustahili kabisa kuishi Doreen, kufa tu, alisikika Edi kwa sauti iliyojaa hasira. Kweli kabisa, afe huyo, afe, tumuue huyo, walisikika watu wakizungumza waliokuwepo katika eneo lile. Nitakufa ndio Edi, lakini naomba unisamehe. Najua nimekosea sana Edi, sitaki nife kabla hujanisamehe, alizungumza Doreen. Kwa mateso ulionipa siwezi kabisa kabisa kusamehe. Umenitesa sana Doreen, na sijui nani aliyekuadabisha namna hii na kukudhalilisha hivi. Amenifurahisha sana, alizungumza Edi, kwani hakujua lolote linaloendelea kwamba Doris ndiye aliyefanya yale yote. Hakujua Edi.
Edi hakujua kabisa kwamba Doris ndiye alikuwa amerudi kulipa kisasi. Hakujua kabisa Edi. Na kwa jinsi ulivyonifanyia daima, siwezi kabisa kumwamini mwanamke, na hapa siwezi kumwamini mwanamke tena, alizungumza Edi, lakini kuna sauti ikamnong'oneza katika masikio yake. Usiseme hivyo Edi, niamini mimi. Edi alishtuka sana, akaangaza macho yake huko na kule pasipo kuona mtu aliyekuwa anamnong'oneza na kuona kabisa mtu aliyekuwa anamnong'oneza, na sauti ile haikuwa ngeni kabisa masikioni mwake, lakini alishindwa kujua ilikuwa ni ya nani. Alishindwa Edi. Akatafakari kwa muda na kisha akaipotezea kabisa sauti ile na kuendelea kumtazama lakini Dorini. Edi, hutaki kunisamehe? Aliuliza Dorini kwa sauti ya upole. Edi akatafakari kidogo na akagundua kutomsamehe binadamu mwenzake ni kosa kubwa, kwa sababu hata yeye pia wanatenda dhambi nyingi na Mungu anamsamehe. Nimekusamehe Dorini, lakini kamwe sitoweza kabisa kusahau. Wakati akizungumza vile, ghafla haja ndogo ilimbana sana Edi. Hakuielewa kabisa hali ile, kwa sababu tangu sehemu zake za siri ziondolewe hakuwahi kabisa kubana na haja ndogo hata mara moja. Hakuwahi kabisa kubana na haja ndogo hata mara moja. Edi alijishangaa sana. Aliamua kukimbia na kwenda msalani kuona kama angeweza kutoa mkojo. Alipofika chooni alishusha kidogo suruali yake na bila kutarajia akakuta sehemu zake zote za siri zikiwa zimerudi. Edi hakuamini kabisa macho yake, akataka kujihakikisha kama kweli zinafanya kazi. Akakojoa na kweli mkojo ukatoka. Edi alifanikiwa kukojoa kwa mara ya kwanza kabisa. Mungu wangu, mbona siamini, alizungumza Edi kwa mshangao na furaha ya ajabu. Edi akajikuta na rukaruka kule chooni kwa furaha. Ghafla akahisi kuna mtu nyuma yake. Edi akageuka haraka na bila kutarajia akakutana na uso uliojaa tabasamu wa Doris. Alikutana na Doris. Edi mpenzi wangu, nakupenda sana, nakupenda, na haya yote nimefanya kwa ajili yako. Haya yote nimefanya kwa ajili yako ili uone thamani yangu kwako. Narudia tena, naomba niamini, nakupenda sana Edi, alizungumza Doris. Edi alibaki kimya akiwa ametoa macho kwa mshangao. We ni jini Doris? We ni jini? Aliuliza Edi. Hapana Edi, sasa umefikaje hapa? Sina nia mbaya, nitaka tu nikusaidie kwa tatizo lako, alizungumza Doris. Nashukuru sana Doris, alizungumza Edi na kisha kumkumbatia Doris bila oga. Unanipenda Edi? Aliuliza Doris. Nakupenda sana, nakupenda, alizungumza Edi na kisha akakutanisha midomo yao na kupeana mabusu. Licha ya kwamba Doris alifahamu fika kwamba kufanya vile lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Mesa, lakini hakujali kwa sababu upendo wake wote ulikuwa ni kwa Edi. Upendo wake wote ulikuwa kwa Edi, alikuwa anampenda kupita kiasi. We ndio mwanaume wa maisha yangu Edi. Tangu nimekutana na wewe siku ya kwanza na ukaniambia unanipenda, sikutamani kabisa uniache, hata kwa sekunde moja sikutamani, alizungumza Doris kwa sauti iliyojaa uba. Nakupenda pia Doris, wewe ni mwanamke pekee ulio kwenye ndoto zangu, nakupenda sana, alizungumza Edi. Asante sana Edi, nitakuja wakati mwingine, alizungumza Doris na ghafla akapotea. Edi alishtuka sana, alishtuka sana Edi. Doris, Doris, usiache kuja, alizungumza Edi kwa sauti, lakini Doris alikuwa ameshaondoka zake. Edi alitoka nje akiwa na furaha sana. Alitamani sana hata kumwonyesha kila mtu sehemu zake za siri ili ajue kwamba anazo. Na alipofika pale nje, Alikuta Doreen anavuja damu sana kwa sababu wananchi walishaanza kumtupia mawe, walikuwa wameshaanza kumpiga. Polisi walikuwa wameshafika tayari eneo lile na kisha wakamchukua Doreen ili asiweze kuumizwa zaidi. Kwa mbali alionekana Doris akimtazama Doreen na kumwambia kwamba yeye ndiye aliyefanya yale yote, lakini alipokuwa akizungumza hakuna kabisa mtu yoyote aliyekuwa anamuona zaidi ya Doreen na Eddie. Hakuna. Doreen alichukuliwa na gari ya polisi na kisha kupelekwa hospitali ili akatibiwe majeraha yake. Lakini hata hivyo watu wengi walifika mpaka hospitali ingawa hawakuruhusiwa kuingia mle ndani. Doreen alianza kusaidiwa na madaktari, na baada ya kufungwa majeraha yake aliwaomba kitu madaktari. Aliwaomba kitu. "Kabla sijafa naomba mnitie mchungaji pamoja na waandishi wa habari," alizungumza Doreen kwa sauti ndogo iliyosikika kwa shida. "Bado hauko vizuri, unatakiwa kupumzika," alizungumza daktari mmoja. "Tafadhali sana dokta, nitajitahidi tu, lakini cha kwanza nataka nikutane na hawa watu kabla sijafa," alisisitiza Doreen. "Unataka kuambia nini?" "Cha kwanza nataka nitubu, lakini cha pili nataka niwaambie watu siri nzito kuhusu maisha yangu," alizungumza Doreen na kuwafanya wale madaktari washawishike na kufanya kama walivyokuwa wameambiwa. Aliitwa mchungaji wa kanisa fulani na kisha wakaitwa waandishi wa habari wa vituo vyote vya TV pamoja na radio ili waweze kurekodi kile alichokuwa anataka kuzungumza Doreen. Wote walikuwa na hamu sana kusikia kile alichotaka kuzungumza Doreen. Walikuwa na hamu sana wote. Na wakati ule ule taarifa za kilichomtokea Doreen zilikuwa tayari zimeshasambaa nchi nzima kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Asante sana kwa kuwa nami kutoka sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 40 ya simulizi hii nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, ni kitu gani umejifunza kupitia mkasa huu? Kwa maoni na ushauri, usisite kunitumia meseji au kunipigia mimi Felix Mwenda kwa simu nambari 0766 47 48 57. Asante, tukutane katika simulizi zijazo hapa hapa Simulizi Mix.